Serikali itaanzisha mpango wa dhamana utakaowasaidia wakulima kupitia unyunyizaji mashamba maji kupata mikopo. Waziri wa Maji Eric Mugaa anasema kuwa mpango huo utawasaidia wakulima wadogo wadogo kununua vifaa vya unyunyiziaji mashamba maji na pembejeo za kilimo.
Mpango wa kitaifa wa uwekezaji wa unyunyiziaji mashamba maji wa miaka 10 unalenga kuongeza ekari za unyunyiziaji mashamba maji kutoka ekari 712,000 hadi ekari milioni 1.7 kupitia ushirikiano wa sekta kibinafsi na ya umma. Chini ya mkakati huo, serikali inapanga kukusanya asilimia 61 ya shilingi bilioni 598 kupitia sekta binafsi. Waziri wa Maji na Unyunyiziaji Mashamba Maji Eric Mugaa amesema mpango huo utaanzishwa ili kuwasaidia wakopeshaji kutoa mikopo nafuu kwa wakulima wadogo wanaozalisha mimea kwa njia ya unyunyiziaji mashamba maji.
It's farmer-led. The farmer is the sole proprietor. But now the farmer will require loans. 50% private party and also government doing the role of capacity building.
Mpango wa huo unatarajiwa kupanua mikopo ya kilimo kutoka asilimia 5 ya sasa hadi asilimia 30.
Shows that it can work if private public partnerships find together and look into the sector, invest into the sector, that this can be profitable for all sides.
Mkakati wa huo pia unalenga kuongeza maradufu upanzi wa mazao katika mashamba muhimu ya unyunyiziaji mashamba maji katika azma ya kupunguza mswada wa uagizaji wa chakula nchini.
Grow our investment from 747,000 acres under irrigation to an addition of a million acres in the next 10 years.
A businessman that is importing rice, 30% of the rice you put on the market must be bought from local farmers. Before you get an import permit, you must buy 30%.